Habari zingine mabibi na mabwana, mwendelezo wa somo la Zoom unatuleta kwenye herufi U, kwa maana herufi U na namna ya matumizi yake na agenda gani inafafanua jambo hilo. Herufi U kwa Kibantu ni hii hapa, ni madoa matatu. Madoa matatu ukiyakuta mahala kwenye maandiko ya Kibantu, hiyo inakuwa ni herufi U. Herufi hii kubadilika kwake, ukiikuta ina jambo hilo kwa juu hapo, hivyo imekuwa U. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya U na U. U umekaza ko, U umelainisha ko. Badiliko lake lingine inakuja tena hapa. Hizi zikiwa mbili inakuwa U. Inatoka kwenye U inakuwa U, inakuwa U. Na hapa inakuwa ndio mwisho wa mabadiliko yake. Kwa hiyo herufi hii haina mabadiliko mengi wala haina hekaheka nyingi katika hali ya kuiandika na mambo yake. Ukishaweka doti tatu hivi na maelekezo haya tayari inakwambia namna gani itumike kwenye kuandikwa. Nikushukuru tu ndugu mtazamaji kwa yale ambayo tunaendelea kuelimisha kuhusu herufi zetu na maadili yake. Asanteni.
Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, wamesema mengi.